Mkuu wa wilaya Mlele mkoani Katavi, Rachel Kasanda, ametoa agizo kwa watumishi wa wilaya hiyo kufanya kazi kwa kuzingatia taratibu na sheria. Kasanda ametoa agizo hilo akiwa katika kikao cha utambulisho kwa watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri ya wilaya Mlele, shughuli iliyofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Inyonga. Tujiunge na Adolf Mbata kwa taarifa hiyo.
Rachel Kasanda amesema ili mtumishi aweze kutekeleza majukumu ya kumhudumia mwananchi kwa wakati mwafaka, ni lazima kuwe na mpango kazi utakaomuongoza katika kutekeleza shughuli za kiutumishi na ambao utakuwa dira ya kuhakikisha sera ya hapa kazi tu inazingatiwa.
Kama mna mpango kazi wa idara na watumishi chini ya ule mpango kazi wa idara wana mipango kazi yao, mkurugenzi, hutafanikiwa kama hutalisimamia hilo, kwamba wakuu wa idara wawe na mipango kazi kwenye idara zao, lakini watumishi chini yao wawe na mipango kazi ili waweze kutekeleza yale majukumu ambayo ndani ya idara wamepangiwa.
Sambamba na hilo, mkuu wa wilaya amewataka watumishi kusafirisha nyaraka za serikali kwa njia sahihi na inatambulika kiserikali ili kuhakikisha usalama wa nyaraka husika na utunzaji wa siri za serikali kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kiutumishi.
Sasa unaona hili ni baya, liripoti kwenye mamlaka husika. Hapo ndio utakuwa umeisaidia serikali, lakini hutaisaidia serikali kwa kuchukua nyaraka za serikali ukazipiga picha ukazituma kwenye WhatsApp. Tusitumiane kwenye WhatsApp. Ndio maana imefika hatua sasa, kwa sababu hakuna utunzaji wa siri za serikali, tumeambiwa tuwasiliane kupitia tu email za serikali. Yahoo yako, Gmail yako, sijui Hotmail yako hairuhusiwi kutumika, si ndivyo? Na kila mtumishi, afisa habari, si ndio? Kila mtumishi anatakiwa kuwa na email ya serikali ili document za serikali tunapokuwa tunabadilishana, tubadilishane katika mfumo unaostahili. Kwa mimi niwaombe mlifanyie kazi. Kama watumishi hawana email za serikali, watengenezewe email za serikali ili mnapokuwa mnatumiana zile documents ziache kupita kwenye Yahoo na Gmail na maeneo mengine na kwenye WhatsApp.
Kutoka hapa wilaya ya Mlele, Adolf Mbata, TBC.